Naam, karibu katika mfululizo wa riwaya kutoka katika kilinge bora kabisa cha simulizi za sauti na simulizi za maandishi kiitwacho Simulizi Club, na huu ukiwa ni mwendelezo wa riwaya iliyoandikwa naye George Iron Mosenya iitwayo Taarifa ya Msiba, na hii ni sauti ya Simon Boniface Piapi. Unaweza kutupata kupitia mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na pia wasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743217523. Na hii ni sehemu ya 14. Tafadhali sikiliza kisha ujifunze. Ilipoishia katika sehemu ya 13, heka heka zinaendelea. Nduguze Edo wameingia katika mtego na wengine wamepoteza maisha, huku wengine wakiwa katika sintofahamu wakifungiwa katika chumba kichafu, kila mmoja na pingu mkononi. Masozi na timu yake wanainusa harufu na hatimaye wamemfikia waziri, na sasa mikononi mwao yupo Makaranga ambaye ameapa kuwa anawapeleka katika maabara yao inayoitwa maabara ya kikatili. Je, ni nini ambacho kinaendelea huko? Sasa tuendelee katika sehemu hii ya 14. Licha ya kijukuu cha shetani kumwongoza Nsunga juu ya nini cha kufanya, hakuacha kuikumbuka ile filamu iliyomjia ukutani ikimwonyesha kuwa yeye hakuwa mtu mbaya, bali mazingira na tamaa vilimharibu. Hatia yake na majuto vikamfanya achukue maamuzi ya kusema ukweli wote katika mkutano uliopangwa kufanyika katika hoteli ya kifahari, maamuzi ambayo aliamini fika kuwa yatawaudhi wenye mamlaka na yumkini wakamwangamiza hata kabla hajafikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka na kuwaunganisha wengine wanaohusika katika mlolongo wa kesi. Mmoja kati ya watu hao akiwa ni Waziri Joram. Akiwa ni mwenye kutawaliwa na aibu, alilisaka jina la mpuuzi mmoja, kisha akatuma ujumbe mrefu, ujumbe ambao kwa kiasi aliweza kuelezea wasiwasi wake juu ya ukweli atakaothubutu kuusema. Akamweleza Masozi kuwa likitokea lolote kinyume na makubaliano yao, basi anayepewa kipaumbele cha kuhusika ni Joram Mwinuka. Naam, baada ya sintofahamu ya mkutano wa vyombo vya habari na hatimaye kuhairishwa kwa mkutano ule, Masozi anaukumbuka ujumbe ule na kuikusanya timu yake wakiambatana na Sergeant Chacha Chacha. Wakaanzia nyumbani kwa Nsunga ambapo hapakuwa na taarifa za kumwaga mtu yeyote yule, hata watoto wake walikuwa katika mashaka. Safari ile ikaunganishwa hadi ofisini kwake, huku napo aliambulia patupu. Jeshi lile dogo likajipanga kuivamia nyumba ya waziri. Hii ndio sehemu pekee ambayo ina majibu juu ya wapi alipo Nsunga. Jina la Waziri Joram kuingia katika sakata hili lilimshtua Sergeant Chacha Chacha ambaye alimtambua waziri yule kabla ya kuwa mbunge alikuwa mmiliki wa kanisa ambalo ni yeye mwenyewe alikuwa mchungaji. Kanisa ambalo lilikuwa likipata wageni wengi kutoka nje ya nchi, huku akifanikiwa pia kuwa na kituo cha runinga. Hivi inawezekana ikawa kweli? Akamuuliza Masozi. Hakuna lisilowezekana afande. Ungelimjua Nsunga kabla ya leo, ungeuliza tena swali la namna hiyo hiyo. Ni mzee ambaye hafanani na haya yanayotokea. Masozi anamjibu. Aisee, nitapata kigugumizi kikubwa sana kuamini tena watumishi kama hii ikiwa ni kweli, akahitimisha Sergeant Chacha Chacha. Wakalifikia geti nyumbani kwa waziri. Hapakuwa na kipingamizi kuwapokea wageni wale. Waziri akawakirimu katika bustani yake ya nje, Sergeant Chacha Chacha akijitambulisha kwa wadhifa wake wa kachero wa polisi, kisha akamtambulisha Masozi kuwa ni msaidizi wake. Jeshi naona linatunza sana siku hizi. Sio ajabu tena kukutana na watoto warembo kabisa waliofuzu mafunzo. Joram anatania akiwa amewakaribisha tayari, asijue ni kipi wanachohitaji kutoka kwake. Mheshimiwa, Tupo hapa zikiwa ni hatua za awali kabisa za kumtafuta mzee Nsunga ambaye ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Nsunga, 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 Nsunga ni nani? Na je, mpo hapa kwa huduma za kiroho ama za kibinadamu? Maana kama ni kiroho tunapaswa kuwa sehemu tofauti na hii bwana. Joram anajibu huku anamwaga tabasamu murua akilipapasa tumbo lake. Ni huduma za kibinadamu tu mkuu. Una taarifa zozote za mzee Nsunga? Hauwezi kuwa umfahamu bwana. Kwa nini iwe lazima mimi kumfahamu? Anauliza, lakini sasa tabasamu limeondoka, lakini mkono wake bado unapapasa tumbo lake. Inasemekana kuwa ni rafiki yako wa karibu, lakini katika siku za karibuni kuna mtafaruku baina yenu. Sisi kama upelelezi tukaona si mbaya tukisikia lolote kutoka kwako, anajibu Sergeant Chacha Chacha. Oh, umesema inasemekana. Basi na mimi nasema kwamba inasemekana tu ni rafiki yangu, lakini sio rafiki yangu, na sitaongeza neno lolote tena kwenu mpaka atakapokuwa ameketi hapa pembeni mwanasheria wangu. Anahama kutoka katika shwari, anahamia katika shari. Nsunga yupo ndani, muulize ni chumba kipi tukamchukue. Masozi anazungumza kwa mara ya kwanza tangu aliposalimiana na Joram. Unasema nini wewe? Anahamanika Joram. Nasema kuwa niliyeketi hapa unanifahamu vizuri sana, na kunifahamu huko iwe sababu ya wewe kuacha kutupotezea muda na kutupeleka katika chumba ulichomfungia mzee Nsunga. Hatutajali sana kama atakuwa hai ama la. Anazungumza Masozi katika namna inayomstajabisha Sergeant Chacha Chacha, huku ikimwacha kinywa wazi Joram. Sasa nisikilizeni, na waomba kiustaarabu kabisa mtoke ndani ya nyumba yangu kabla sijawafikisha pabaya. Kuna pabaya pengine pa kutufikisha zaidi ya kule mnapowafikisha raia wema, wewe na mzee wako Nsunga. Masozi anamkata jicho Joram wakati anasema sentensi zile. Joram bado anajiweka katika namna ya mtu asiyeelewa chochote. Usiwaite walinzi wako, haya hayawahusu. Masozi anamwonya Joram anapomwona akiunyanyua mkono wake na kuwaita walinzi wake waliokuwa wamesimama mbali kiasi na bunduki zao. Huna cha kunipangia nyumbani kwangu, malaya wewe, anazungumza kwa jazba, kisha linamtoka lililomtoka. Masozi anatabasamu. Ghafla anaichomoa bunduki yake, kisha anafanya kama mchezo tu wa kuigiza anavyofyatua risasi mbili upesi na kuangusha chini walinzi wawili wa Joram. Kisha anageuka na kukutana na bunduki ya Chacha Chacha ikimtazama. Upo chini ya ulinzi, nipatie bunduki yako, hii ni amri. Chacha anazungumza. Masozi anamtazama kwa sekunde kadhaa, kisha anamgeukia Joram. Ongoza njia hadi katika chumba alichohifadhiwa Nsunga. Joram aliye katika taharuki anaamini Sergeant Chacha Chacha ndiye msaada wake. Anamtazama na ni kama anayemwambia fyatua, fyatua. Weka bunduki yako chini, hii ni amri ya mwisho. Chacha anafoka. Masozi yeye bado yupo na Joram tu. Liseme jina langu sasa, bila shaka umelijua tayari. Anamkaribia akiwa amesimama na bunduki iko bado mikononi. Chacha Chacha anafyatua risasi hewani. Patupu. Risasi haifyatuki, bunduki haifyatuki, risasi haitoki. Kumbe hauna mpango wa kuniua afande? Haya sasa, twenzetu kwa Nsunga. Anaongea Masozi huku akitabasamu, wakati Sergeant Chacha Chacha akiwa amepigwa na butwaa, asiamini hata kidogo kuwa ile bunduki ilikuwa haina uwezo wa kufanya lolote mbele ya Masozi. Alipewa huku akiwa hajaaminiwa moja kwa moja, yeye akaamini ameaminiwa. Kitendo cha kujaribu kufyatua hewani ikawa ni pona pona yake. Ni Masozi? Joram anamuita akiwa anatetemeka. Mzee Nsunga yupo wapi? Masozi anauliza. Joram akaongoza njia hadi katika chumba ambacho kilikuwa na mikiki mikiki. Ni wanaume wawili wakiwa wanaendelea kumsurubu mzee Nsunga ili amtaje mtu mwingine ambaye anafahamu juu ya biashara zao. Masozi akasikilizia kwa muda, kisha akaingia kwa fujo na kukutana na mwanga hafifu na wanaume wawili wakiwa wima.
Mmoja akiwa ametapakaa chini kukamilisha idadi ya wanaume watatu. Masozi akajipima ubavu. Teke kali la kuzungushwa likitua katika kidevu cha mwanamume mmoja na kumtia kizunguzungu. Kisha yule mwingine ambaye alionekana kuchoka sana, Masozi akamwacha msogelee karibu akiwa amekunjua ngumi yake, akaingia mzima mzima bila tahadhari. Masozi akatoa ghafla kisu chake akakikutanisha na ule mkono. Yowe kubwa likamtoka kwa kirukaruka. Muda wa kujipima ulikuwa umemalizika. Masozi akaitoa bunduki yake na kumshindilia risasi 4, halafu risasi moja kwa yule aliyekuwa ametua chini. Mwanaume wa tatu alikuwa ni mzee Nsunga, anakoroma pale chini akiwa ametokwa na damu ya kutosha. Huu ndo mwisho wetu mzee, haikufaa kuwa hivi. Asante kwa kila kitu katika maisha yetu. Masozi anamsemesha kwa sauti hafifu.
Muue Muue Joram, asibaki, muue mshenzi huyo.
Ni Nsunga anaongea kwa tabu pale chini. Risasi inafyatuliwa na kukifikia kifua cha Nsunga, anaopoteza uhai. Ni wapi mnapofanyia ukatili wenu? Swali hili linaulizwa na Chacha Chacha ambaye sasa ametambua bayana kuwa kilichompa utajiri marehemu Sergeant Edu ni biashara baina yake na Nsunga, biashara ambayo ilimuhusisha pia waziri mwenye dhamana anaheshimika kama mchungaji wa kanisa la kiimani haswa.
Sipajui, sijawahi kufika,
anajibu akiwa anatokwa jasho na hana mbinu zaidi ya kujitia jeuri.
Mnalipwa kiasi gani?
Anauliza Chacha akiwa anauma meno yake kwa hasira.
Milioni 60. Wanatupa milioni 60 kwa figo moja.
Ana ubishi, anatoa ushirikiano.
Kwa hiyo mnaua watu kwa ajili ya milioni 60?
Anaikaza mikono yake ili asije akarusha ngumi Sergeant Chacha Chacha.
Hamna, hatuui mtu, tunatoa figo moja tu, moja.
Anafafanua namna yao ufanyaji kazi. Wanachukua vijana na kuwapa ajira, kisha wanawalisha chakula kitakachowapa maradhi ya tumbo. Kama kampuni inajitolea kuwapeleka hospitalini, lakini ni kwa daktari wanayemfahamu wao. Itaelezwa kuwa ni tatizo la kidole tumbo, yani appendix, hivyo unahitajika upasuaji mdogo. Ni katika upasuaji huo ambapo figo huwa inatolewa pasi na mfanyakazi kuwa na utambuzi wowote ule. Masozi anatikisa kichwa chake huku machozi yakimtoka. Anakumbuka jinsi ambavyo mama yake aliaminishwa kuwa watoto wake waliendekeza umalaya na mwisho akayapata maradhi. Akazikumbuka dalili ambazo mama yake alimtajia kabla nduguze hawajapoteza maisha. Ni dalili hizo hizo ambazo alijihakikishia kuwa ni za wagonjwa wa figo.
Nani mwanzilishi wa biashara hii?
Masozi anauliza kwa sauti inayokoroma.
Mzee Nsunga,
Joram anajibu, kisha anafafanua kuwa Nsunga baada ya kupatwa na matatizo ya figo, huku akiwa tayari ameanza kupata pesa kwa biashara iliyokuwa anaifanya na Masozi, alitafuta namna ya kuendelea kuishi. Akiwa katika kutimiza alichoagizwa na Masozi juu ya kumjengea mama yake nyumba, anapata wazo la kishetani la kumwibia mtu figo pasi na yeye kujua. Mkakati huu ulimgharimu mwaka mzima wa kumchukua kijana kutoka kijijini na kumpa kazi katika ofisi yake ndogo ya kuuza nafaka. Baada ya kujiridhisha kuwa kijana yule atamfaa, ndipo akamtafutia sababu za ugonjwa na kumpeleka hospitali. Ni huko ambapo ilifanyika upasuaji mkubwa wa kumwondoa figo na kuipachika kwa Nsunga. Figo moja haikumtosha, akafanikisha tena figo ya pili. Kijana akapoteza maisha, Nsunga akabaki mwenye afya tele, akiishi na figo zisizokuwa za kwake. Na hapo ndio maana halisi ya Masozi kumwambia anaumiliki uhai usiokuwa wake. Ushetani ule akaugeuza biashara kwa kiongozi mmoja wa serikali. Kiongozi huyu akamuunganisha na Joram ambaye alikuwa ni kiongozi wa kanisa. Awali Joram alipinga, lakini tamaa za kuingia bungeni zikamtanabaisha kuwa anahitaji pesa nyingi sana kwa ajili ya kampeni. Akamrudia Nsunga na hapo wakaanza rasmi kuiba figo za waumini na kuziuza nje ya nchi. Huo ukawa ni mwanzo wa kanisa lile kupokea wageni wengi kutoka nje ya nchi.
Wote waliofika walikuwa na matatizo ya figo na waliondoka wakiwa wenye afya tele. Mamilioni yakajazwa katika mifuko ya Nsunga. Joram naye akajaziwa mamilioni mengi, na huu ukawa ni mwendelezo wa biashara yao. Wakaondoka kanisani. Nsunga akafungua kampuni kubwa ya kuuza spare za pikipiki na kisha akaanza kuuza pikipiki na nyingine akizitoa kwa mkopo. Kampuni hii iliajiri vijana wengi kutoka vijijini na ilijipambanua zaidi kuwa lengo lake ni kupunguza tatizo la ajira. Mwaka ukamalizika ikiwa ni kampuni bora nchini. Rais wa nchi akafanya uzuru na kuonana na mkurugenzi wa kampuni ile Bwana Nsunga. Akamwahidi kuwa akihitaji namna yoyote ya msaada atakuwa tayari kumsaidia. Ule ukawa ni mwanzo wa wawili wale kupiga picha walau mara mbili katika maisha yao. Picha ambayo baadaye Nsunga alitumia kama silaha ya kujionyesha yeye ni nani. Nsunga akawa mtu maarufu jijini Dar es Salaam na katika vijiji akiwa ni mtu muhimu. Ndugu wawili wa Masozi wakawa ni mojawapo kati ya vijana waliowahi kuajiriwa na kampuni ile. Walisitishiwa mikataba yao baada ya kuanza kuugua maradhi yaliyopunguza utendaji wao. Haya yote yalitokea wakiwa wamenyofolewa figo moja moja pasi na kutambua. Sergeant Chacha Chacha akashindwa kuvumilia maelezo yale, akamvamia Joram na kisha kumpa kazi ngumu Masozi kumtoa katika mwili ule. Anapiga vichwa, anarusha mateke, anang'ata, anambamiza Joram ukutani huku akilaani. Ile simulizi imemkumbusha vifo mfululizo vilivyokitembelea kijiji chao, na simulizi ikawa ni ile ile, vijana waliopagawa na jiji na kuanza kufanya uzinzi walikuwa wamerejea na maradhi kijijini, maradhi ambayo yaligeuka kuwa taarifa mfululizo za msiba. Misiba iliyoitwa kuwa ni ya kujitakia hayakuwa maradhi, walikuwa wameibiwa figo. Haikuwa misiba, yalikuwa mauaji ya kikatili, mauaji ya dhuluma. Joram akachakazwa, akiwa vile vile akalazimishwa aeleze lilipo ficho ambalo hizi shughuli hufanyika. Joram akaitaja namba ya Makaranga na mahali anapoishi. Safari ikafanyika na hatimaye wanaye Makaranga na wanaelekea Bagamoyo lilipo ficho la maabara ile ya kikatili, maabara ya kiuaji. Iliwashangaza. Ilikuwa nyumba ile ile ambayo walikuwa wametoka masaa kadhaa yaliyopita. Ilikuwa ni majira ya saa 5 usiku walipoingia pale. Makaranga ndiye aliyegonga hodi na kufunguliwa. Alivyoingia akasindikizwa kwa teke kali kutoka kwa Chacha Chacha. Na baada ya hapo Masozi akaruka na kuiwahi shingo ya mtu aliyekuja kufungua ule mlango wa siri unaotoa mwanya wa kuingia katika nyumba ile chini kabisa. Yoe likamponyoka na kutokana na usiku ule likafika mbali. Yoe likawafikia wanaume ambao muda huo hawakujihangaisha kuwa jirani na silaha zao. Masozi hakujichelewesha kuivunja shingo ya yule mwanaume aliyepiga yoe. Kisha akamfuata Makaranga akamtwanga ngumi kali kisogoni pasi na kutarajia. Bwana yule akapoteza fahamu. Wakati huo Sergeant Chacha alikuwa anamiliki bunduki halisi. Wakajigawanya wakati wanaovamia ukumbi ule. Tofauti na awali wanaume wale walipowamiminia risasi nduguze Edu wasiokuwa na namna ya kujitetea, hii ya sasa ilikuwa vita ngumu dhidi ya wasichana watatu wenye mafunzo ya hali ya juu na kachero wa polisi anayejua kazi yake. Wanapiga risasi hovyo, lakini milipuko kutoka upande wa pili inafika sehemu sahihi. Akabaki mmoja ambaye alijisalimisha akipiga magoti na kuinyoosha bunduki yake juu. Masozi hakudhani kama kuna aina ya mazungumzo ambayo anahitaji kuyafanya na mtu yeyote. Akaituma shabaha ya kichwa ikamsambaratisha. Wakaingia upesi upesi na kufikia mlango wa kuingia wodini, huku akimburuta Joram asiyekuwa na uwezo wa kutembea vyema. Daktari alikuwa katika kazi yake. Masikioni mwake amevaa vifaa ambavyo alikuwa anasikiliza muziki kiasi cha kutofahamu lolote lilokuwa linaendelea. Mnafuata nini tena humu jamani? Anauliza kwa sauti ya juu bila kuvitoa vifaa vyake masikioni. Anaelekezewa bunduki na Masozi. Akili zinamkaa vyema, anatoa vile vifaa. Hawa si Mungu wangu, Mungu wangu. Chacha anashangazwa na miili ya watu katika vitanda, anazitambua sura zao. Ni nduguze na Edu ambao walikuwa wamefungwa nao katika chumba kimoja. Hii kazi yako ya mwisho Ni kumpasua huyu bwana, kumtoa figo, moyo, bandama na utumbo mpaka. Masozi anatoa maelekezo. Daktari anatetemeka. Ametambua tayari kuwa ule ni uvamizi. Anasogezewa mwili wa Joram ambaye alimtambua kama bosi wake wa siku zote. Usipompasua mimi nitakupasua wewe bila ganzi. Onyo hili linaondoa jeuri ya daktari. Joram anatandazwa kitandani. Wakati Chacha Chacha akishindwa kuwa shuhuda wa yale yanayotokea, amezidiwa na kichefuchefu. Wanawake wale wanamtazama daktari huku sura zao zikiwa hazitangazi namna yoyote ya wasiwasi wala kinyaa. Joram amefungwa miguu na mikono yake, anatapatapa huku akipiga mayowe wakati tumbo lake linafunguliwa na damu ikitoka kwa wingi. Daktari anatetemeka huku akipiga mayowe ya hofu. Nyofoa moyo tuone, mimi sijawahi kuona moyo wa mwanadamu. Alice anamwagiza. Inakuwa kama alivyoagizwa, na wakati huo Joram alikwisha yapoteza maisha. Risasi moja inapenya katikati ya paji la uso wa daktari. Imetosha! Ni Chacha Chacha aliyefyatua risasi ile. Kama walioambizana watu wale wanacheka huku wakiondoka. Unaweza sasa kupiga simu polisi, eh? Tunakuachia huyu Marakanga, sijui Makaranga, atakufaa katika kujitetea. Masozi anamsemesha Sergeant Chacha Chacha wakati wanapita pale mlangoni. Afande, umeoa? Alice anamuuliza huku akimkonyeza. Kama haujaoa nitakutafuta. Niliambiwa kuhusu ujasiri wa Wakurya. Natamani kuolewa na Mkurya mie. Anamalizia. Sergeant Chacha Chacha anatabasamu pasi na kutarajia. Baada ya saa zima hapakuwa na wasichana wale watatu, bali ving'ora vya polisi, magari ya wagonjwa na Bagamoyo ilikuwa imeamka ikistaajabu. Ni kaka yake Edu pekee aliyetoka hai kati ya nduguze wote waliozama katika kinywa kile cha mauti. Miguu ilivunjika na haikuweza kuunganishwa, akabaki na ulemavu wa milele, lakini akiwa analo la kusimulia wakati huo, akiendelea kuishi nyumbani kwa marehemu mdogo wake na akitunzwa vyema na shemeji yake, yani mke wa marehemu Edu. Naam, mpenzi wa simulizi za sauti na hususan kilinge hiki cha Simulizi Club, hakuna marefu yoyote yanayoikosa ncha, na marefu yetu ya riwaya ya taarifa ya msiba yameifikia ncha yake. Huu ni mwisho kabisa wa riwaya hii nzuri kabisa, riwaya yenye elimu ya kutosha ndani yake, iliyoandikwa naye George Ian Mosenya, unayeweza kumpata kupitia simu namba 0655727325. Waliokuletea mkasa huu ni Simulizi Club. Unaoweza kuwapata kupitia vilinge vyote vya mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo Simulizi Club, CLUB Club. Na pia unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743217523. Mwisho wa riwaya hii ni mwanzo wa riwaya nyingine nyingi kabisa kutoka Simulizi Club. Tafadhali endelea kuambatana nasi leo, kesho na kesho kutwa katika kilinge hiki cha Simulizi Club. Majina yangu ni Simon Boniface Lyapiapi. Asante.